Tuna nafasi na hasa kasoro za kikanuni, tuna nafasi hiyo. Hatujavunja bunge, rais hajavunja bunge mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Hapa katikati tuna nafasi ya kurekebisha vinavyoweza kurekebishwa ili kuondoa kasoro za uchaguzi. Kasoro za uchaguzi ambazo zimekuwa very common na ambazo zimekuwa zikileta kwa wazi kabisa kwamba kuna mauchafu kwenye uchaguzi.
Mnarekebisha mkishirikiana na nani?
Nimesema mwanzo ni masuala ya kurudi mezani, wadau wa uchaguzi ambao ni vyama vya siasa, tukae chini turidhiane, kwa sababu hata hivi vyama ambavyo vinaonekana vinasema tunakwenda kwenye uchaguzi, waulize.
Tunakumbuka kauli ya Wasira, alizungumza, alisema kwamba mmeitwa kama Chadema kukaa mezani kuzungumza kurekebisha mambo, lakini hamkutokea.
Hapana, ni kwenye lipi? Mimi sisi
Ndio alisema hivyo Bwana Wasira.
Hapana, kama chama hatujawahi kutakiwa tuzungumze mambo yanayohusu nchi yetu, mambo yanayohusu uchaguzi. Na tukisema uchaguzi maana yake tunazungumza maisha yote ya Mtanzania, rasilimali zote za nchi ni kwenye uchaguzi. Maana yake ndiko tunakopata viongozi wanaokwenda kusimamia rasilimali, ndiko tunakopata viongozi wa kwenda kutusaidia kuratibu masuala ya huduma za kijamii na kadhalika. Kwa sisi tunaheshimu sana uchaguzi na hakuna siku chama kimetakiwa au tumeitwa twende tuzungumze mustakabali wa haya tunayozungumza, chama kisiende. Mimi sina hiyo taarifa. Kwa hiyo tunachokisema kwa maoni yangu mimi sasa kuhusu hizi kasoro za kiuchaguzi, kasoro za ingua ingua wagombea miaka yote unasikia ni wasiojua kusoma na kuandika ni Chadema, wanaokosea kujaza fomu ni Chadema. Kasoro za namna hiyo ambazo zipo kwa mujibu wa kanuni zikaondolewa, nafikiri tunaweza tukatengeneza mazingira ya uchaguzi mazuri. Twende kwenye kampeni, wagombea wawe na uhuru wa kufanya kampeni kwa usawa wote wa vyama vyote. Tunaweza tukaenda kwenye mazingira mazuri ya kiuchaguzi. Mawakala wa vyama vya siasa waapishwe na vyama vyao, aende wakala akiwa na utambulisho wa barua ya chama chake kwenye kituo cha kupigia kura. Kama Chadema wamemtambulisha Chonya ndiye wakala wa Chadema, aende na barua kwenye kituo cha kupigia kura inayomtambulisha kutoka kwenye chama chake kwamba yeye ndio wakala. Asiende kuapishwa, aapishwe na chama chake, asiende kuapishwa kwa mkurugenzi. Karne ya 21, tusifanye uchaguzi gizani. Kama kuna uwezekano wa msimamizi wa uchaguzi akawa na simu, kwa nini wakala asiwe na simu? Wakala naye anahitaji kuwasiliana na mgombea, wakala anahitaji kuwasiliana na kiongozi wa chama chake anachokiwakilisha. Wakala aende na simu. Matokeo ya uchaguzi kwenye kituo cha kupigia kura, baada ya kuhesabu kura, kuwe kuna fomu za lazima wakala apate.
Kwani upande wenu tu ndio hawaingii na simu? Si wote hawaingii na simu?
Kwa nini? Na sisi tunataka wote waingie na simu. Hatusemi Chadema waingie na simu, tunataka wote waingie na simu. Hatutaki aingie msimamizi peke yake na simu. Tunataka wakala wa CCM aingie na simu, wakala wa ACT na vyama vingine vyote waingie na simu. Haki tunayoipigania sisi sio kwa ajili ya Chadema.
Hamtaki tu ule msimamizi aingie na simu.
Kwa nini yeye aingie na simu? Halafu wakala wa chama cha siasa siingie na simu?
Unahisi kwamba kiingia na simu inakuwaje?
Yes, anaingia kwa ajili ya kuwasiliana. Lengo la kuingia na simu kwenye kituo cha kupigia kura, na nataka kuwasiliana ikibidi. Kwa hiyo yeye ndio inabidi kuwasiliana, lakini wengine kwa nini isibidi kuwasiliana?
Ndio msimamizi.
Kwa nini yeye anaingia ili awasiliane na viongozi wake wa ngazi ya juu, sio? Waliomtuma pale, sio? Kwani wakala hajatumwa pale?
Sawa, lakini inawezekana pia.
Na ndio maswali yanayotuuliza hapa.
Tunashukuru sana. Umesema na ninaamini washukuru wale ambao walikuwa madiwani wetu. Walio wengi wamesema hatushiriki uchaguzi. Kwa maana wanaona sisi hatuendi kushiriki kama kimvuli. Yaani unaenda kufanya kitu ambacho una matokeo yake tayari. Sisi hatuendi kufanya hicho kitu. Kwamba unaenda unapoteza nguvu nyingi, kwamba ili uwe diwani panahitaji watu kadhaa wavunjwe mikono, watu kadhaa wapewe kesi. Sisi hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi wa namna hiyo. Hatuko tayari. Mambo ya hovyo yale ambayo yamefanyika kwenye chaguzi zilizopita yametupa somo, yametupa fundisho. Sasa hatutaki kwenda kuwaumiza wananchi wetu, kwenda kufanya kitu ambacho matokeo yake yako tayari. Mathalan huyu mwenyewe alikuwa mgombea hapa. Huyu mwenyekiti wangu alikuwa mgombea hapa hapa kwenye mtaa wake. Walichomfanyia kwenye picha ya kwake kwenye jina lake waliweka picha na nembo ya mtu wa CCM. Kwa nini walifanya vile? Na sisi tuliwaelimisha watu wetu kwamba Au watu wanatuchanganya sisi, tutaangalia vitu viwili, jina pamoja na nembo ya chama. Nembo ya chama inatambulika. Sasa walipoona ana nafasi kubwa, na wao wakasema kwa sababu tumeelimisha watu wakaangalie nembo, walijikita tu, walikuwa wanaangalia nembo, kumbe wamembadilishia jina. Hawakumpa nafasi ya kwamba kama mgombea au wakala tuwe na uwezo wa kukagua zile fomu za kupigia kura mapema. Huo uwezo, hiyo mamlaka hawakutupa kabisa. Hawataki yeyote aziguse azione. Sasa kuna haja gani ya kumpeleka wakala ambaye hawezi akakagua maandalizi mapema? Maandalizi yakaguliwe mapema tujue. Angegundua kile kitu mapema kingerekebishwa mapema, lakini kilifanyika makusudi na ndio maana walizuia. Wakaja saa 6 watu 200 300 wamepiga kura wameondoka nyumbani. Sasa kwa nini turejee huku? Sisi tu kwenye mtaa, kwenye kijiji changu nimetangazwa usiku wa saa 8. Ndio kijiji kimetangaza mwenyekiti wa kijiji bila kutangaza amepata kura ngapi. Kimetangaza wajumbe wa halmashauri ya kijiji bila kutangaza wamepata kura ngapi. Kwenye kijiji changu cha Ilembo, kata ya Ilembo. Wametutangaza saa 8, lakini huu mkono ulikuwa umevunjwa.
Mkono wako.
Mkono wangu ulikuwa umevunjwa kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ambao una vitongoji 7, una wapiga kura wasiozidi 1500. Kufikia saa 2 wametangaza vijiji vyote 6 kasoro vitongoji vyote 6 kasoro kitongoji kimoja. Hicho kitongoji kimepelekea mpaka uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, matokeo yake yametangazwa saa 8 ya usiku. Ili waongeze polisi kutoka mjini, waongeze wengine kutoka walikopora, waje waongeze nguvu pale. Wananchi walisimama imara wakatangaza, lakini hawakutangaza kwamba mwenyekiti wetu amepata kura.
Baadhi ya maeneo kukiwa na vurugu, mbona kuna baadhi ya maeneo pengine tunaona madiwani kupitia Chadema walipita kwa amani kabisa.
Eneo lipi?
Kiwira pale sio kuna diwani
Hakuna cha amani. Mimi sisi ndio viongozi wa pale.
Mtamtafuta diwani wa Kiwira aje wasimulie.
Tulizungumza naye.
Unafikiri kama
walipita ni zaidi ya miaka 10 hamna chama kingine kilichowahi kuongoza
nguvu ya wananchi ilitumika. Hakuna kwamba eti walikuwa nyumbani walisema wakatangazwa nyuma.
Hakuna aliyevunjwa mikono wala miguu zaidi ya kama huko na kuzungumza.
Kama tu uchaguzi wa serikali za mitaa pale watu wetu 18 walikuwa ndani, wa udiwani je?
Sio kwamba mlikuwa mnahamasisha kupata matokeo kwa nguvu.
Tunapataje kwa nguvu? Kama ni ya kwetu tunastahili kutangazwa. Mimi najua kabisa nimeshinda, kwa nini usinitangaze?
Sasa kwa kuona hili sasa pengine tuone ni mwananchi huyu anayekusikiza kutoka maeneo mengine, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi nataka nipate tu neno moja kusikia kutoka kwako, tukiacha na bunge kuvunjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Mnashiriki uchaguzi au hamtashiriki? Tukiachana na mambo mengine ambayo mnazungumza kwamba sasa tunakwenda mpaka marekebisho.
Mosi, mpaka tunavyozungumza sasa, msimamo wa chama chetu ni kwamba no, endapo hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. No reforms, no election. Kwa hiyo wananchi wetu na wanachama wetu,
uchaguzi kwenu au kijumla?
Sasa wananchi wasipopiga kura, huo ndo unaitwa uchaguzi. Tumeshasema kuanzia mwanzo, trendi ya watu wanaojiandikisha na kupiga kura inashuka kila wakati.
Kwa hiyo mtarudi kuambia wananchi kwamba sasa jamani, yamefanyiwa marekebisho.
Wao ndo wametuambia sisi tukaseme tu. Sisi tumekuja kama kutekeleza. Tunarudi kama kutekeleza. Mimi nimekuchagua kaka Moze, we unaenda kumchagua, unaenda kumtangaza dada Praxeda. Hii inakaa sawa sawa. Matokeo unayo. Sasa hizi tunakwambia ukipiga kura nenda nyumbani.
Hawatashiriki.
No, kaka Moze.
Nani unaitwa kutoka wapi? Karibu sana. Asante sana.
Tunauliza
Shukrani. Sisi tunauliza kile ambacho kipo huko nje.
Na watu wanaouliza maswali na sisi ndio tunaouliza.
Haya, sawa, asante.
Haya bwana.
Jamani tumewakamia sana. Ni nini kweli?
Hapana.
Mbona kawaida?
Mpaka wananchi wanatusemea jamani.
Ndugu yangu msikilizaji, wala hatujakamiwa. Na nafikiri tutawekana sawa. Tutawekana sawa ni